Hi, leo kwenye Illustrator nataka niwaonyeshe jinsi ya kutengeneza spiral globe kama hii hapa. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na template yako. Template size yangu ni upana ni 1080 na urefu ni 1350 kwa ajili ya kuiposti Instagram. Unachotakiwa kukifanya ni kuja hapa kwenye shape, utachagua rectangle, utachagua rectangle yako kama hii, then utaiwekea color yoyote unayotaka. Alafu ukimaliza utashika alt, utaidrag chini, utashika tena alt na alt, utaiclick, utashika alt, utaidrag ukiwa umeshika shift na alt ili space hapa na hapa iwe sawa. Kwa hiyo nitadrag tena. Kwa hiyo hizo ni tayari. Kwa hiyo nitaziselect then nitazileta hapa kwenye shapes then nitazipaste, nita click okay. Kwa hiyo nikimaliza nitaifuta hii, sina kazi nayo, nitabonyeza tu backspace itaondoka. Nitarudi hapa kwenye shapes, nitachagua ellipse, nitakuja hapa katikati, nitashika alt na shift ni drag hivi, nitakuwa nimeshapata cycle yangu. Nitakuja hapa kuchagua direct selection tool, nitachagua hii anchor point, alafu nitaifuta kwa kubonyeza backspace, itabaki nimebakia na nusu. Kwa hiyo hapa nitakuja kwenye effect, nitakuja kwenye 3D, nitakuja kwenye revolve, alafu hapa nitachagua front, alafu nita map art, alafu nitakuja hapa nitachagua sasa ile simbo yangu ambayo niliiweka. Kwa hiyo simbo yangu ni hii hapa. Nitakachokifanya nitaiscale to fit. Nikishamaliza nitairotate hivi, nitaivuta hivi na huku nitaivuta hivi, nita click invisible geometry. Kwa hiyo mpaka hapo nitakuwa tayari, nita click okay. Nitakuja na hapa nita click okay. Nitakapomaliza nataka ni expand. Mwanzoni hii ni shape ambayo tumeiadd kwa juu, lakini kwa nyuma kama unakumbuka tulikuwa tuna ile half cycle ambayo ndio hii hapa iko selected. Nitakachokifanya nitakuja object, nita expand appearance, then nita ungroup mara ya kwanza, nita ungroup mara ya pili. Kama unaona hapa kuna cycle ile. Kwa utakachokifanya ili uifute zote kwa wakati mmoja, utachagua kitu cha aina hiyo. Kwa utachagua magic wand tool, utaselect hapa katikati ya mstari, sio kwenye shape, utaselect hapa katikati ya mstari, alafu utabonyeza backspace. Umeona? Kwa hiyo umeondoa lile duara lote. Then uta click hapa, nimechagua kwa mbele. Utakachokifanya uta add gradient. Gradient hapa nilikuwa nimeitumia kwa nilikuwa naitengeneza nyuma, kwa hiyo hii nita reverse. Nataka upande huu, yani mwanga wangu utokee hapa, huu upande kuwe kuna giza na huu upande kuwe kuna mwanga. Hii ya nyuma pia nataka ni add hivi hivi, kwa hiyo nitai click, nitakuwa nimeselect ile upande wa nyuma. Nitakuja hapa kwenye eyedropper tool, nitaselect gradient ya mbele, lakini nitakuja hapa kwenye gradient ikiwa iko selected bado, nitakuja kwenye gradient nitai reverse. Nataka kwamba ionekane jua linapiga hapa, linagonga hapa, na huku kuna kimvuli, na kwa huku nyuma kuna kimvuli. Kwa hiyo nitakapomaliza hadi hapo nimeshamaliza. Nitakuja sasa, nataka niweke hichi kitu cha katikati. Nitakachokifanya nitakuja kwenye ellipse hapo, nitachagua, nita click, nita drag hivi, nataka iwe nyeupe hivi, nita click okay. Then direct selection tool nitachagua hapa, nitakuja nitachagua hapa, alafu nitafuta hiyo anchor point moja. Then ikiwa bado selected, nitakuja kwenye effect 3D revolve, alafu nataka mwanga wangu utokee kwa hapa. Kwa hiyo hapo iko sawa. Ingekuwa haiko kwa hapa, unakuja kwenye more option hapo, unachagua mwanga ugonge kwa wapi. Unaona uko kwa hapa, kwa sababu nataka ikae kwa hapa. Nita click okay. Nikimaliza nitaichukua hii sasa, nitaiweka hapa. Nikiweka hapa, unaona iko kwa juu. Kwa hiyo nitakachokifanya, kuna njia mbili, unaweza uka right click ukaenda ukaiarrange ukai bring to back, ukai send back, au ukaja hapa kwenye layer panels alafu ukaichukua hii ukaja ukaiweka hapa katikati ya hizi globe hizi mbili. Kwa hiyo nikiwa iko hapa katikati, nitakachokifanya wakati iko bado selected, nitashika shift na alt, nitaidrag kuikuza hivyo, then nataka niiache hapo. Kwa hiyo mpaka hapo, hiyo ndo nita select zote, nitazi group.
Kwa hiyo kufikia hapo ndo mwisho wa tutorial yetu ya Illustrator jinsi ya kutengeneza spiral globe. Usisahau kusubscribe na kulike kwa ajili ya tutorial zingine zinazoendelea kuja. AHSANTE.